Sadakta kabisa mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Champions League robo finali mkondo wake wa pili. Jumla ya mechi 180 imeweza kugaragazwa, mabao ni 580. Karibu tena, kipindi chako ni Arocho's Corner ambapo tunataka tuangazie mechi za mkondo wa pili Champions League. Katikati mwa uwanja mzee Mandevu, msemaji wa Arsenal.
Eh.
Nipe bwana.
Eh.
Wanasema Mbwekse.
Eh.
Mbegze.
Mbekse.
He.
Eh.
He.
Sawa.
Hapo vipi bana?
Nyumbani kwetu. Aish. Mguu moja tuko katika nusu finali.
Eh.
Dennis, wewe unaonaje bana?
Yeah. No, no, wako na 5 days tu za kucelebrate.
Tutalala kweli? Ikiwa Arsenal atashinda mechi hii ya leo, tutalala kweli?
Eh. Ah, ah, hatuwezi lala. Eh, hatutalala. Hatuwezi lala.
Haya, tusonge mbele, tuanze na hizo mechi, tukianza na mechi ya kwanza. Aston Villa anapiga dhidi ya PSG. Mechi ya mkondo wa kwanza kule Ufaransa, PSG 3 Aston Villa 1. Dennis Oliech.
Ita repeat same same. Aston Villa 3, Paris 1. Same same repetition.
Jushman.
Itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi nzuri. Aston Villa walipoteza ugenini. Nyumbani sioni kama watapata alama. Mechi ambayo PSG inaenda kuwafunga magoli 2-0.
Tuingie katika mechi ya pili ambacho Dortmund anapiga dhidi ya Barcelona. Usisahau kwamba Barcelona akiwa nyumbani alimlambua Mjerumani 4 mtungi. Jushman, inakuwaje katika mechi hii?
He.
Tano.
Ngumi.
Ngumi.
Nani wanapigwa 5?
Wanaenda kupigwa 5.
Nani?
Dortmund watapigwa 5 kule ugenini.
Ah, oh.
Dennis, unaionaje mechi hii?
Dortmund watafungwa tu bado. Bao 3-2. Ni watalose tu, ni watalose the second game pia.
Do, jamani, Dortmund hana chake katika mechi hiyo kuambatana na hawa wadadisi wetu.
Watalose. Chake.
Tuingie siku ya Wednesday ambapo vile vile mechi ni mbili, nusu finali ama robo finali, mechi za mkondo wa pili. Milan anapiga dhidi ya Bayern Munich. Milan akapata ushindi ugenini katika mechi ya mkondo wa kwanza. Dennis, umecheza Ulaya, ni nini inafanyika Bayern kwa sasa?
Ban ni coach wao ndio ana experience ya wewe Champions League, so ana need more years, but Inter Milan watashinda.
Watafuzu eh?
Waliwin away 2-1, home watawin pia.
Jushman, Bayern Munich atamlilia nani?
Atamlilia na mkufunzi jinsi ambavyo Dennis amesema. Ni kama yule Vincent Kompany hana plani nzuri ya kusaidia wale wachezaji wa Bayern.
Ndio.
Lakini vile anaenda ugenini dhidi ya Inter. Inter wakiwa nyumbani ni wagumu sana. Kumbuka kuna yule Dumfries anacheza pande ya kulia. Huwa ni defender lakini mara nyingi unampata kule mbele. Naye kuna mchezaji Lautaro Martinez. Nikwambia tukianza, Lautaro ni moto ya kuotea mbali. Ndiye nahodha, ndiye anawapatia motisha wale vijana wa Inter. Inter magoli 2, Bayern Munich 1.
Na hatimaye mechi ambayo imengojwa kwa hamu na gamu, Real Madrid akiwa nyumbani anamkaribisha mwana Arsenal. Kwa wale ambao hawafahamu, kwa wale ambao hawakumbuki, Arsenal mechi ya mkondo wa kwanza 3 Madrid 0. Tuanze na Mzee Mandevu, ni mechi yako hii inakuwaje?
Ehe.
Inakuwa
Ai. Tuenda ugenini Santiago Bernabeu.
Ndio.
Pressure hatuna, tuna lead 3-0. Ni mechi ambayo tunaenda ku sit back, enjoy the game. Gonga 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 gonga. Mechi ambayo wewe correct score Arsenal 1 Madrid 1.
Declan Rice atafanya mambo tena?
Pale midfield, lakini katika score sheet tunaenda kuwa na new scorer Martinelli.
Martinelli. Dennis Oliech, uzoefu wako michuano kule bara Ulaya, waona kwamba labda Madrid anaweza kubadilisha mkondo?
Ni Bernabeu is a hot stadium. Nimecheza huko, I know.
Kwa timu zingine.
Bernabeu, Real Madrid 4, Arsenal 0.
Real Madrid 4.
4, Arsenal 0.
Usimsikie huyu. Hasidi ana sababu.
Bernabeu, Bernabeu, Bernabeu huwezi toa point. Hakuna timu itatoa point.
Hasidi ana sababu.
Jamani, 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 ni mechi ambayo tutangoja kwa hamu na gamu.
Bernabeu huwezi toa point.
Nazidi kukumbusha kwamba Odibets ndio mtandao ambao unakujali wewe, manake inakupatia odds za juu, inakupatia yani markets nyingi zaidi unapata tu ndani ya mtandao wa kuwekeza wa Odibets. Na usisahau kwamba mega prize ya Omoka na EPL msimu huu ni gari jipya la Toyota Noah ambayo wewe, familia yako na wote mnaweza kaa ndani na mkaweza kujienjoy. Shukrani za dhati kwa kuweza kuitizama Arocho's Corner wiki hii, manake nazidi kukumbusha kwamba Odibets tunakujali wewe.